Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia miswada mitatu iliyopo mezani. Kwanza kabisa na mimi niungane na wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu maboresho ya sheria hizi muhimu sana katika uchaguzi. Lakini ruhusa yake hii ya kufanya maboresho haya ya sheria, tafsiri yake ni utekelezaji kwa vitendo wa falsafa ya 4R, na hasa katika ile R ya tatu ambayo ni reform. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nimpongeze Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu pamoja na timu yake nzima kwa kufanya kazi hii kubwa na kusimamia huu mchakato wa marekebisho wa sheria hizi. Lakini nisiache kuipongeza pia kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria kwa kazi kubwa ya kuchakata miswada hii, kuichambua miswada hii na kutuletea taarifa nzuri katika bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mabinti wa Kitanzania wanatamani kuwa kama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabinti wa Kitanzania wanatamani kufika pale alipofika Dr. Asha Rose Migiro, Mheshimiwa Balozi. Mabinti wengi wa Kitanzania wana ndoto za kuwa kama Daktari Tulia Ackson. Mabinti wa Kitanzania wanatamani kuwa kama Mama Mary Chatanda, Mama Zainab Shomari, viongozi wetu wa UWT Taifa. Mabinti wa Kitanzania wana ndoto kubwa ya kuwa viongozi wakubwa kisiasa katika nchi hii. Lakini ili mabinti hao wa Kitanzania waweze kufikia ndoto zao, wanakutana na vikwazo vingi. Kwanza, wanakutana na kikwazo cha tamaduni, mila na desturi kandamizi kwa mwanamke. Wanakutana na kikwazo cha ufinyu wa rasilimali za kuweza kuendesha michakato ya kisiasa. Lakini wanakutana na kikwazo cha ukatili wa kijinsia uliokithiri katika michakato ya kisiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, mabinti hawa kwa vikwazo hivi inafika wakati wanashindwa kufikia ndoto zao na wanakata tamaa. Kwa hiyo sisi kama wabunge na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuwasaidia mabinti hawa waweze kufikia ndoto zao za kisiasa kwa kutunga sheria zitakazoweka misingi ya usawa wa kijinsia katika michakato ya kisiasa, lakini itakayoondoa chembe-chembe za ukatili wa kijinsia katika michakato ya kisiasa na uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais akiwa anahutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa New York tarehe 23 Septemba 2021 alisema, na naomba nimnukuu: "As first female president in the history of my country, the burden of expectation to deliver on gender equality is heavier on my shoulders. Aware that being passionate about gender equality is not sufficient, my government is reviewing policy and legal framework in order to come up with actionable and measurable plans to ensure the economic empowerment of women, but also other aspects pertaining to gender equality and gender parity." Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais amesema, my government is reviewing policy and legal framework to ensure gender equality and gender parity. Kwa hiyo kwenye reviewing legal framework ndipo tulipo wakati huu. We are reviewing legal framework. Kwa hiyo kwa kufanya marekebisho ya sheria hizi katika miswada hii iliyopo mezani, ndipo tupo pale alipopazungumzia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuwawezesha hawa mabinti wa Kitanzania waweze kufikia ndoto zao za kisiasa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ninaomba Naomba sana nipendekeze maboresho yafuatayo katika miswada hii mitatu iliyopo mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 10 ya mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa inayofanya marekebisho katika kifungu cha 6A kifungu kidogo cha 5 katika sheria ya vyama vya siasa, napendekeza kwenye lile neno ambalo linasomeka gender kwenye ibara hii ya 6A ibara ndogo ya 5 iweze kuboreshwa, iweze kuwa qualified, kwamba isiwe tu ni gender lakini iwe ni gender equality. Kwa misingi gani? Kifungu hichi kwenye hii sheria kinavitaka vyama vya siasa vipromote, kwa sababu hapa kifungu kinasema a political party shall promote. Kwa hiyo imeweka pale to promote democracy, good governance, mambo mengi, lakini ikaorodhesha pia gender. Sasa mapendekezo haya ni kuboresha, kuqualify ile gender iliyoandikwa kwenye kifungu hichi iwe gender equality kwa muktadha ya kwamba a political party shall promote gender equality. Kwa nini? Kwa sababu mpaka muda huu gender tunayo, ambacho hatuna ni gender equality, na ndio tunapotaka kuelekea. So we need to promote gender equality. Kwa hiyo msingi wa kupendekeza mapendekezo haya, maboresho haya ni kwamba twende kwenye ile concept sasa ya kupromote gender. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini hapa? Hapa hamna asilimia, haijawekwa. Tumeweka end goal, ambayo end goal tunataka tufike kwenye usawa wa kijinsia. Lakini tafsiri yake hapa wanaposema kupromote ni kwamba kila chama kwa utaratibu wake wenyewe, kwa mbinu zake zenyewe, ibuni kuweza kuchochea na kuimarisha na kukuza usawa wa kijinsia katika michakato ya kisiasa kwenye vyama vyao. Jambo ambalo naona mimi halina shida kwa tafsiri hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni muhimu sana kwa sababu inabidi tuweke misingi ya vyama vya siasa kuendelea kukuza usawa wa kijinsia kwenye vyama vyao. Mimi naweza nikazungumza kwa mfano chama ninachotokea mimi. Chama ninachotokea mimi kina mbinu nyingi za kuwezesha kuongeza idadi ya wanawake kwenye michakato ya kisiasa. Mfano mzuri tu, mwaka 2022 wakati chama chetu cha Mapinduzi kinafanya uchaguzi wa kuchagua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, waliweka 30% ya wajumbe hao wawe ni wanawake. Hii ni jitihada ya kuelekea, ya kukuza, kufikia usawa wa kijinsia. Na kama kuna vyama pia vya kuigiwa mfano, kupigiwa mfano, nadhani chama chetu ni wa kuigiwa mfano. Na chini ya mwenyekiti wetu imara Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna mashaka kwamba yeye anasimamia swala hili, na tunaamini sisi kwa maana tu ya sheria, kwa sababu sheria zinaishi. Sheria itatumika leo, kesho, lakini itatumika hata miaka 10 baadaye. Sisi wengine tumesimama hapa kama wabunge. Mimi nimechaguliwa kuwa mbunge nikiwa na miaka 25, ni kwa sababu ya sheria zilizotungwa miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo nawaomba sana waheshimiwa wabunge kwenye swala hili tuweze kuliangalia na tulipe uzito unaotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 8 katika sheria ya vyama vya siasa, kifungu cha 8 cha sheria ya vyama vya siasa la kwamba msajili kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutakuwa kuna rejista. Rejista hizo ni rejista ambazo zitaorodhesha vyama vya siasa, kuna rejista ya kutaja viongozi wa kitaifa, kuna rejista ya viongozi wa vyombo vya maamuzi vya kitaifa vya vyama vya siasa, na kuna rejista ya baraza la wadhamini ya vyama vya siasa. Sasa msajili wa vyama vya siasa katika muswada huu Chini ya ibara ya 13 ambapo hii ibara ya 13 kwenye mswada imeanzisha kifungu 10C, msajili wa vyama vya siasa amepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa sera ya jinsia na ujumuishaji wa makundi ya kijamii. Sasa ili huyu msajili wa vyama vya siasa aweze kusimamia kazi yake vizuri, anahitaji taarifa, anahitaji data. Sasa data atazipataje kama hakuna rejista maalum ya kuonyesha chama cha siasa kina viongozi gani, wa jinsi gani, wa umri gani, wa hali gani ya ulemavu katika ngazi zote za chama? Kwa hiyo kuna umuhimu ili tumwezeshe msajili wa vyama vya siasa aweze kutekeleza kazi yake, kuifanya kazi yake vizuri ya kusimamia sera ya jinsia na ujumuishwaji wa makundi maalum, awe ana taarifa. Kwa hiyo ziongezwe rejista za viongozi wa ngazi za mikoa, wilaya, kata ambazo zina taarifa muhimu: jina, jinsi, umri, hali ya ulemavu, ili sasa kifungu hichi kilichoanzishwa katika ibara ya 13 ya mswada kiweze kutekelezeka na kisimamiwe vizuri na msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, umefika wakati wa michakato ya uchaguzi iongozwe na sifa, uwezo na vigezo vya mgombea na sio umahiri wake wa kusuka majungu, fitna, kashfa, matusi dhidi ya mgombea mwenzake. Imefika wakati viongozi wachaguliwe kwa sifa, vigezo na uwezo wao wa kutekeleza majukumu yao kwa dhamana wanazochaguliwa. Kwa muktadha huo, napendekeza kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ufanyiwe marekebisho ili tuongeze kifungu cha 135 ambacho kitaweka kosa la ukatili wa kijinsia katika muktadha wa uchaguzi. Lakini haitotosha hapo. Napendekeza pia kifungu cha 137, ibara ya 137 ibara ndogo ya pili a iweze kuboreshwa ili mtu aliyethibitika kujihusisha na vitendo vya ukatili wa kijinsia asipate manufaa ya kushinda uchaguzi kwa hali ya kuwa alitumia mbinu hizo ovu kujipatia ushindi. Kwa hiyo katika kupinga matokeo ya uchaguzi kwa mbunge, kifungu hichi kiboreshwe ili kosa hili la ukatili wa kijinsia liwe ni kosa mojawapo ambalo linaweza likamwondolea mbunge aliyeshinda ushindi wake kama aliupata kwa kutumia njia ovu. Mheshimiwa Naibu Spika, napendekeza pia ibara ya 147 ibara ndogo ya pili a na yenyewe iboreshwe kwa misingi hiyo hiyo katika ngazi ya uchaguzi wa madiwani, matokeo ya uchaguzi wa diwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kusisitiza tuna wajibu mkubwa sana. Mabinti wa Kitanzania wapo kwenye runinga zao wanatutizama, wanasubiri waone kwamba tumetimiza wajibu wetu ili na wao waweze kufikia ndoto zao za kisiasa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.